Ukatili kwa baadhi ya wanawake wanaobeba mimba na kujifungua salama watoto imeendelea kukithiri hasa kwenye jiji la Dar es Salaam baada ya mwanamke mmoja aliyejulikana kumuua mtoto wake kumtupa mtoto wake na Wasamaria wema kumwokota katika eneo la Sinza kabla ya kupelekwa hospitali ya Palestina kwa kupatiwa msaada na kuhifadhiwa na kufanyiwa uchunguzi wa kiafya. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wanawake wasio na huruma na wenye roho za kikatili kuwatupa, kuwatelekeza na hata wakati mwingine kuwaingiza chooni watoto wanaowazaa huku wakiwa na visingizio lukuki ikiwemo ugumu wa maisha. Kudhihirisha matukio hayo yameendelea kuwa sugu, tunapata taarifa ya kuokotwa kwa mtoto aliyehifadhiwa kwenye hospitali ya Palestina, na hapa tunakutana na mlezi Recho Mshana anayeelezea namna mtoto alivyookotwa.
Mtoto tulimpokea majira ya saa 3 asubuhi. Tulipompokea tuliweza kuhakikisha kwamba mtoto ana shida yoyote, na tulipomwangalia ni mtoto ambaye alipozaliwa ni mtoto ambaye alipata huduma zote, kwa sababu alikuwa ameshafungwa kitovu vizuri. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kununua maziwa, kumnunulia nguo zingine, kuhakikisha kwamba mtoto tunamweka katika hali nzuri. Kama mnavyomuona, tumemnunulia nguo mpya, tumemnunulia diapers, tumemnunulia maziwa. Kwa hiyo tumeshamnywesha na ndio maana unaona kwamba mtoto ametulia. Na tumempima kilo tukakuta kwamba ni mtoto wa kiume mwenye kilo 3 kamili. Ni mtoto ambaye hana shida ya aina yoyote. Kwa kuwa sisi hospitali ya Sinza hatuna sehemu ya kuwahifadhi watoto wachanga, tunampeleka Mwananyamala hospitali, kule ndipo watakapojua zaidi kwamba wanampeleka katika kituo gani.
Hili ni tukio la pili katika hospitali ya Palestina kwa mwaka huu pekee, na hapa mlezi huyo anatumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wanawake wenye tabia hiyo ya kuwatupa watoto kuacha mara moja.
Mwezi wa Januari tulipata mama mmoja, naye aliletwa hapa, mtoto wake yeye alijifungua na akamtupa mtoto, lakini wakati anamtupa kuna mafundi walikuwa wanajenga wakamuona. Kwa hiyo unapozaa mtoto, hata kama unaona kwamba ulikwazana na huyu aliyekuzalisha, lakini mtoto yule ana haki ya kutunzwa na angeomba msaada, kwa sababu ni watu wangapi ambao wanazaa na hawana watu wa kuwatunza, lakini wanaomba msaada na wanapata. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wasiwatupe watoto.
Takwimu za unyanyasaji, unyonyaji na utelekezaji wa watoto kwa kipindi cha miaka mitatu mwaka 2012 hadi mwaka 2014 zinaonyesha jumla ya watoto 2152 walifanyiwa vitendo hivyo kutoka halmashauri za Magu, Hai, Kasulu na Temeke. Kuna madhara mengi yatokanayo na vitendo hivyo, yakiwa ya muda mfupi na mengine ya muda mrefu, na sio kwa watoto pekee bali hata kwa taifa zima, ambapo watoto wanaweza kupata udumavu wa ubongo, kuzoofika afya, hasira, kutumia dawa za kulevya na pombe na hata kusababisha kifo. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.